Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, nikukaribisha tena siku na wakati mwingine katika kipindi pendwa Darasa Huru la Wanawake Wengi, ambao tayari tumeshaziona fursa, tumezitambua na tunaona si mbaya tukishare vile ambavyo tunavifahamu na wewe mtazamaji wetu. Tunajua sehemu mbalimbali za kutazama wakati huu, lakini kile tulichokuwa nacho basi tukugawia na wewe, alafu na wewe kile ulichokuwa nacho pia ukatugawia na sisi kupitia maoni na ushauri kupitia nambari za simu zetu na mitandao ya kijamii ambayo unaifahamu. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto, ukiniita Woman of Grace utakuwa umenifanyia vilivyo haki na sawasawa. Karibu tena siku hii tuungane na baadhi ya kina mama, lakini kubwa tutakalokwenda kujadili leo ni mada inahusu jitihada za mwanamke ni zipi katika kuleta maendeleo. Wewe binafsi kwenye jamii yako unaona jitihada za wanawake ni zipi ambazo zinaleta maendeleo katika jamii yako ama kwa taifa zima, hata kwa familia pia? Jitihada za huyu mwanamke ni zipi? Ili kuyajua haya na mengine mengi, ungana na sisi pamoja na kina mama wenzetu ambao tuko nao hapa leo katika kuhakikisha tunawekana sawa, tunalijenga hili taifa la wanawake pamoja na wanaume iliweze kwenda sawa. Nyota ya Mwanamke iko mezani. Karibu kina mama wazuri, karibuni sana katika Nyota ya Mwanamke.
Asante.
Asante sana.
Okay, kama tulivyozungumza hapo awali kwamba leo mada yetu inajikita sana katika kuangalia jitihada za mwanamke ni zipi katika kuleta maendeleo, hususan katika jamii tunazoishi, familia, taifa, katika imani pia hizi jitihada za mwanamke ni zipi? Nikianza na kwako Jeni Pesha, kwako wewe unaona zipi ni jitihada za mwanamke?
Tujikite katika wanawake wa Tanzania.
Yeah.
Ya, wanawake dunia nzima wamejitahidi, lakini jitihada hiyo ya kujitokeza katika uongozi imempa fursa nyingi sana. Amejitambua, ameondoa ile woga na amekuwa na tuseme amepata confidence kwamba sasa mimi ni mwanamke, amejitambua. Jitihada ya kwanza ni kujitambua. Amejitambua kwamba mwanamke ni kiongozi wa familia, mwanamke ni kiongozi wa jamii nzima. Kwa hiyo katika kujitambua huko amefanya jitihada nyingi sana. Tukianza katika jitihada maybe za kiuchumi, kuleta kuongoza, yani kuongeza kipato katika familia, tuanzie katika level ya familia. Mwanamke amefanya mambo makubwa sana. Mwanamke ameshiriki na wanawake wenzake katika vikundi mbalimbali ambavyo ni vya kijasiriamali, yani katika kuongeza kipato cha familia. Tumesikia vikoba, ukiangalia vikoba vingi sana ni wanawake wengi wamejitokeza, ni wengi sana, ni asilimia kubwa wanawake ndio wako kwenye vikoba. Na ukiangalia kwenye SACCOS unaona ni wanawake wengi wamejitokeza, na huko kwenye hivyo vikundi wameweza kupata fursa ya kuelimika, kupata maarifa ni jinsi gani wanaweza wakaongeza vipato. Hilo jitihada ni kubwa sana sana, na kwa kweli ukiangalia vipato vya familia nyingi, vipato vimeongezeka. Mwanamke ameweza kuwa na sauti. Mwanamke ameweza kutokana na vile vipato ambavyo vimetokana na ushiriki wake katika hizi shughuli za kibiashara, hizi shughuli za kuingia kwenye vikoba na kwenye SACCOS. Umekuta mwanamke amejiamini sana katika level ya familia na katika level ya kijamii. Mwanamke amejitokeza kwamba yeye anaweza, kwa sababu mwanamke ni kama msingi wa kila kitu katika familia na katika jamii. Kwa hiyo hiyo tayari jitihada alizozifanya hizo zimemwezesha kukubalika.
Yeah.
Mwanamke amekubalika sasa hivi. Mwanamke amekubalika kutokana kwamba mwanamke amepata fursa, amepata elimu, amepata maarifa. Kwa hiyo hiyo imemsaidia, hiyo jitihada yake aliyofanya imemsaidia kukubalika hata katika uongozi wa kitaifa, katika level ya tuanzie hata serikali za mitaa, mpaka wanawake wengi sasa unawaona ni wenye viti wa serikali za mitaa, wanawake wengi ni madiwani, wanawake wengi wamekuwa wabunge, mpaka wamekuwa mawaziri, mpaka wamekuwa sasa tuna mpaka rais.
Ndio.
Hizo zote ni jitihada. Mwanamke ameanzia mbali, lakini kwa kweli amejitahidi sana. Kwa hiyo Jitihada ni nyingi, lakini tutaendelea kuzidadavua jinsi tunavyoendelea.
Okay. Okay, nikirudi kwako Alodia.
Asante ndugu mwendesha kipindi.
Ndio.
Na mimi hapo nitachangia kwamba mwanamke amechangia vipi katika kuleta maendeleo. Hapo hapo tukirudi kwenye jamii, unakuta hata tukirudi nyuma, kwa mfano upande wa ukeketaji, ni vitu ambavyo vimeleta maendeleo katika jamii. Zamani ilikuwa ni kwamba katika baadhi ya makabila kwamba mtoto wa kike asipokeketwa hawezi kuolewa. Kwa hiyo ile ni dhana ambayo watu waliijenga kiasi kwamba yani ilikuwa inabidi wafanye hivyo na mtoto ajisikie vizuri asipofanyia hivyo, japo baada ya jitihada za kina mama kufanyika, unakuta sasa hivi na serikali imeingilia kati, hii swala la ukeketaji limepigwa vita. Hata na watoto, kwa mfano unakuta kama sasa hivi binti anapata mimba akiwa shuleni, anafukuzwa shule, lakini aliyempa mimba kama ni mwanafunzi mwenzake, yeye anaendelea na masomo. Kama ni mwalimu, hakuna nani hatua inayochukuliwa. Au hata kama ni kijana wa mitaani, mwingine unakuta anaongea na wazazi wanayamaliza. Lakini kwa sasa hivi jitihada ambazo zimefanyika, angalau mtoto amebahati mbaya amepata mimba, anaambiwa arudi shuleni asome, kwa sababu asiposoma ina maana hata na mtoto atamtunza vipi? Na inawezekana sio kwamba labda na yeye alitaka, amerubuniwa, ni bahati mbaya. Kwa hiyo mtoto, jitihada hizo zimefanyika ni katika kuleta maendeleo. Huyu binti aliyepewa mimba akirudi shule, huwezi kujua kesho atakuwa nani. Kwa hiyo ni jitihada mojawapo. Ni mambo mengi ambayo unakuta kwamba ni jitihada ambazo zinafanywa pamoja na kwamba ndio ni serikali, lakini unakuta akina mama tunakuwa mstari wa mbele, kwa sababu sisi ndio waathirika.
Mstari wa mbele.
Tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha huyu mtoto maisha yake yanakuwaje mbele, huyu mtoto ataishije baadaye, atamtunzaje mtoto aliyepata mimba, aliyemzaa. Kwa hiyo ni jitihada za kina mama ambazo wanajaribu kupigana nazo. Ukiangalia bado wakina mama katika jitihada za kuleta maendeleo, hata tukirudi kwenye familia, maendeleo yanaanzia kwenye familia. Mama unakuta ndiye mwendesha familia, ndiye anayelea watoto. Kwa hiyo hizo bado ni jitihada za mama. Unakuta akina mama kama alivyosema mwenzangu, yuko kwenye vyama, anahangaika, anapata pesa, anaendeleza watoto. Sikatai kina mama, kina baba wanasaidia, lakini unakuta mama ndani ya familia, usipopambana watoto wako ni wa kwako, watoto hawezi kusoma, mjinga ni wa
Ni kula kwako. Na mtoto mpumbavu ni mjinga wa mama. Wenye akili wazuri wa baba.
baba.
Okay. Ehe, Theodosia.
Asante ndugu mwendeshaji.
Ndio.
Mwanamke kuleta maendeleo katika jamii inayotuzunguka, cha kwanza kabisa ni kujiamini, cha pili kuthubutu kufanya, cha tatu kujiunga na ujasiriamali wa aina yoyote wa kufanya kuleta kipato. Pia kujitahidi kuelimisha watoto. Mama yeyote ni mwalimu, ni mwalimu wa watoto, ni mwalimu wa baba, ni mwalimu wa kila jamii inayotuzunguka.
Sawa.
Kwa maana hiyo sasa tunaleta maendeleo kulingana na familia na jamii inayotuzunguka. Mama kama mama, ukijiamini utaweza kuwafundisha watoto waweze nao kujiamini. Mama kama mama, tuna ushauri ambao unaweza kuleta kipato katika familia zetu na hata katika wamama wenzetu, hasa kuhudhuria semina mbalimbali za serikali, za kanisa. Hapo unapata elimu zaidi ambayo unaweza ukaendesha ukawasaidia kupata kipato kupitia semina ulizopitia. Kwa mfano kama hizi semina, kuna semina za vikoba wanaenda. Kwa hiyo unapoenda kwenye mikutano hiyo mbalimbali ya serikali, ya kanisa, kuna kitu unapata. Na wewe kama mama unakuja unashirikisha wanawake wenzako. Pia tumejitahidi wamama kutoa utofauti kati ya watoto wa kiume na wa kike.
Zamani nilikuwa nasoma na nikimaliza la saba wao nakwambia we mwanamke subiri kuolewa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi wamama tuna maendeleo makubwa kwa sababu tumetoa ule utofauti wa kutofautisha mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kujua kwamba watoto wote ni haki sawa.
Mm.
Na lingine ni kuweka uwekezaji katika kufanya biashara. Zamani wanawake walikuwa wanaambiwa hatuwezi, hatuwezi, lakini sasa hivi tunaweza, tena tunaweza zaidi kuliko hata wanaume,
Mm. Sasa unaweza afu tunaweza tena.
tunaweza sana kwa sababu ukijiamini ukafanya kwa kujiamini na kusikiliza labda semina kama hivyo nilivyosema, unaweza kufanya kitu kizuri sana na kikaleta maendeleo katika familia, kikaleta maendeleo katika jamii.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wanawake kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana katika taifa na katika familia na katika jamii kwa kujituma zaidi na kwa kupeana maelekezo.
Mm. Mm.
Wamama kama wamama sasa hivi tunapeana maelekezo, jamani, wewe mbona umekaa nyumbani, mbona unafanya hivi, hebu tufanye hiki.
Tunasapotiana pia. Mm.
Na wamama sasa hivi sio wachoyo kama zamani, ambapo unakuwa zamani za kuwa wachoyo, isipokuwa tulikuwa tumefungwa sehemu fulani kwamba mwanamke hana sauti, mwanamke hawezi,
Mm. Mm. Hatukupata na uhuru wa kuweza kusikilizwa.
hatukupata uhuru wa kuweza kusikilizwa.
Mm.
Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi tunaweza, ukiongea na kusikiliza, serikali inakusikiliza, kanisa inakusikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tumekuwa viongozi kama alivyopita mwenzangu kutoka kwenye jumuiya, serikali za mitaa mpaka ngazi za juu.
Mm. Okay, tukirudi kwako Deniza na Frida katika kwa muda mfupi kidogo.
Kwa kweli mi naona jitihada kubwa sana ambazo wamama wamefanya ni hasa kwa upande wa kutafuta vipato vya kuongezea kwenye vipato vya waume zao, kwa sababu sasa imefika mahali kwamba hata wanaume hawawezi wakakidhi mahitaji ya familia.
Mm. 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 Mahitaji ya familia
Mahitaji yenyewe yameongezeka, lakini pia na vipato tuseme kwa ujumla vimeenda chini. Kwa hiyo unapomwachia baba peke yake, kwa kweli familia inaweza ikawa katika hali mbaya.
imepungua.
Kwa hiyo wanawake wenyewe wanaona kuna umuhimu wa kufanya chochote kile ili asapoti mume wake au familia kwa ujumla. Na jitihada zingine kwa kweli ni kama hizi za kutoa elimu bila kujali jinsia ya mtoto, yani katika familia tunawapa haki sawa na elimu zinakuwa zina ubora.
Mm. Mm.
Maana ukisema kwamba umwachie labda baba peke yake, yani bila kumpa ule msukumo, yani anaweza tu kukwambia mimi sina hela labda ya kumpeleka mtoto shule fulani. Sasa wewe itabidi ujibidishe, uone, ujiongeze.
Iongeze ongeze.
Kwa hiyo wamama wanajiongeza kwa kweli, na utakuta hata atatafuta shule nzuri au nini, ili mradi tu watoto wapate elimu.
Mm.
Na kwa kweli wakishapata elimu nzuri, yani familia ina uhakika wa kupata maendeleo kwa kiwango fulani. Na pia tumefikia, yani wanawake wamefikia hatua ya kwamba sasa wanaweza kuwa hata wawekezaji, na nikimaanisha kwamba wanaweza wakanunua hata assets za familia, hata viwanja, hata kujenga.
Mm. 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 Mm.
Yani mwanzoni ilikuwa kama vile yani wewe huruhusiwi yani. Yani hata ukinunua kiwanja labda uandike sijui cha kwa jina la baba au la nini, lakini kutokana na
Eh, wengine wanaandikia kwenu nikotoka, waandiki tena kwa familia ya mwanamume, wanaogopa.
na sasa hivi tunaona mbali, kwa sababu masuala ya mirathi na yenyewe yanakuja kuleta shida.
Mm.
Sasa utakapoandika sijui jina gani, kweli wanaume wenzetu huwa hawapati shida kama wanawake wanapofiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni jamii tu inakuwa utamaduni au mila za kuona kwamba baba yeye akifa, yani vitu ni vyake, yani mama akifa vitu ni vyake, yani yeye havijadiliwi.
Vitu mali ya baba. Mm.
Lakini sasa mwanamke, majadiliano yanakuwa ni makubwa na unaweza ukapoteza haki zako. Lakini kutokana na kwamba tumepata elimu kupitia taasisi mbalimbali zinazopigania haki za wanawake, kweli tumejitambua na huwezi kunyang'anywa kirahisi.
Wanawake. Mm.
Unaona tu kwa kweli jitihada ni kubwa, na hasa tukiwa na hizo elimu, na ndio maana tunakisikia labda semina wapi nini wapi, tunafuata tunaenda.
Mm. Tunaenda.
Winifrida, kwa kumaliza tena kwenye mapumziko mafupi.
Labda niongezee tu kwamba mwanamke jitihada saizi ambacho amefanya kikubwa kujitambua. Kujitambua kwamba na yeye ana haki katika jamii na ni moja ya ni msingi wa kulea watoto na kuleta maendeleo. Jitihada ambayo amefanya hasa kuingia kwenye ngazi ya maamuzi, bunge, wizarani, ili kutoa mawazo yaliyoko rohoni mwao, yani ili kutoa kero. Kutoa kero. Kwa hiyo amefanya jitihada ya kushiriki kikamilifu kwenye ngazi ya maamuzi ili waweze kutoa kero ambazo zinaweza kuletewa, kutoa hizo changamoto, serikali kuingilia kati ili changamoto zile waweze kuleta maendeleo. Jitihada nyingine ambayo wamefanya kama mwanamke ni ujasiriamali. Ujasiriamali wamejitahidi sana, mwanamke hawi dependent tena. Yaani amejitambua kwamba bila kipato siwezi nikalea mtoto, bila kipato siwezi kaendesha familia. Kwa hiyo ameshiriki katika ujasiriamali, kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo naona wengi wanajibidisha kwenda kwenye makongamano kutangaza products zao. Yani akaona kwamba yani ni kwamba bila kufanya kazi hawezi kufanya nini, kuridhisha familia yake, kukiongeza kipato au nini. Kwa hiyo wamejitambua, na hasa serikali tunashukuru sheria ambazo zimeweka kwa upande ili kuwatetea na wao. Kwa hiyo at least baada ya kupata sapoti kutoka serikalini, na wao wakaona umuhimu wa kufanya kazi ili waweze kuongeza kipato.
Shikapo shikamana.
Shikapo shikamana. Wamejishika.
Okay, niwashukuru sana jamani, wakati tunaelekea kupata mapumziko mafupi, mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tunaambia kwamba kidole kimoja hakivunjagi chawa na ushikwapo shikamana. Wanawake walivyoziona fursa wakazitambua, wakaona bwana, lazima tunyanyuke, tuhakikishe kwamba tuna kile tunachokilenga kukifanya lazima tukifanye kwa ukubwa zaidi, sio kama kilivyokuwa kimetarajiwa kwa udogo, kwa sababu mwanamke alikuwa hakuwahi kupata nafasi siku za nyuma, miaka ya nyuma, katika kushirikishwa katika maamuzi, hata katika ngazi ya familia, serikali, jamii, hakuwahi kupata. Lakini sasa inaonekana kwamba mwanamke amepata nafasi ya kushirikishwa, nayo ni moja kati ya jitihada kubwa ambazo mwanamke ameweza kuzipata kupitia nafasi ya kushirikishwa katika kuwajibika na uwajibikaji. Hii ni Nyota ya Mwanamke, tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tena tutaendelea kujadili mada hii, lakini kumbuka pia wewe unayetoa maoni na ushauri naona nayapitia na ambazo message hazijajibiwa zitaendelea kujibiwa kwa kadiri siku unavyopata nafasi. Endelea pia kuchangia mjadala huu kupitia nambari ya simu unaiona kupitia na runinga yako hapo. Nitaendelea kupitia na kipindi kijacho tutazidi kutoa mirejesho mbalimbali. Tukapate mapumziko mafupi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho, tukijimwemwea katika meza huru, mjadala huru wa Nyota ya Mwanamke. Nia na madhumuni kuweka na sawa, kuhakikisha kwamba kila mwanamke ama kila mtazamaji, hata ukiwa ni mwanaume, basi hakikisha familia yako au jamii nzima inayokuzunguka wote tumeweza kwenda kwa usawa, tusiachane nyuma, tuende katika kundi moja. Nia na madhumuni ni kujengana na kuwekana sawa pale kwenye maporomoko tuyarekebishe. Leo mada yetu kubwa tunazungumzia ni swala zima la jitihada za mwanamke katika kuleta maendeleo ni zipi? Hebu Jeni tuambie kwako hii ikoje?
Ya kwangu hii ya wanawake ambao tayari tumeshawaona kwamba wamejitahidi katika kuleta maendeleo, kutumia fursa na kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Tunaweza pia tena tukaangalia katika upande mwingine kwamba hizi fursa tulizopata, maarifa tuliyopata na mambo makubwa tunayofanya, bado kuna wanawake wengine ambao tunaweza tukaona kwamba wanakengeuka au wanatumia hizo fursa vibaya.
Na hii utaliangalia katika wanawake wenye vipato vizuri, wamefanya jitihada, amepata kipato kizuri, mtoto amesoma kila kitu, lakini unakuta sasa yale maadili ya mwanamke kidogo yanapungua. Maanake sasa sijui ni kwamba mwanamke tujiulize, ukipata kipato kikubwa ukafanya mambo ya maendeleo ndo inakufanya kwamba yani upunguze maadili, usibaki mwanamke kama mwanamke. Kwa sababu tuchukulie mfano sasa hivi divorce, talaka ni nyingi sana. Watu wamefanya research, wamejiuliza sasa katika wanawake wamekuwa too much empowered, yani tumekuwa too much empowered. Sasa kuna sehemu tumejisahau, badala ya ile empowerment tuliyoipata kuitumia katika mambo chanya, wa jamii inaona kwamba wanawake wengine wametumia katika mambo ambayo ni hasi. Manake yani kuna mifano ya mirathi ya watu kama labda wengine wamefiwa, wanaachiwa na mali nyingi sana, lakini wanawake wengine badala ya kuendeleza mirathi, kuendeleza jamii, zile familia walizomo, unakuta wanatawanya mali, wengine ndio wanaingia kwenye mambo ya starehe, wengine wanauza mali. Kwa hiyo sisi tunaomba wanawake katika kwamba tumekuwa empowered, tumepata nafasi za uongozi, tumepata vipato vizuri, tumetambulika katika jamii. Nafasi hizi tuzitumie vizuri, yani zilete maendeleo chanya katika jamii zetu, katika kiujumla, katika dini zetu, katika maisha yetu ya kawaida, katika familia na katika kitaifa, kusudi tuendelee kukua juu. Maanake sio leo watatupa nafasi wakiona kwamba tunazitumia vibaya, sasa tutarudi nyuma, tutarudi kule kule.
Tazikosa.
Mwanamke akipata nafasi mambo anajisahau, usijisahau, anakuwa mharibifu.
Anakuwa mharibifu.
Mwanamke akiwa kiongozi, yani anaota mbawa, anaota mapembe, yani anakuwa anaanza kujivuna.
Mbawa.
Na tumeona katika jamii, wanawake wengine vipato vikiongezeka, na yeye anakuwa sio mtu tena ya wakufanya mambo katika jamii. Wengine wanaacha hata kwenda kanisani, wengine wanaacha hata kwenda kwenye vikoba, maanake anaona hiyo level tena ya vikoba amepita. Wengine wanaacha kushirikiana na wanawake wenzao kwa sababu amepanda matawi, amekuwa matawi ya juu. Kwa hiyo tunaomba wanawake, kwa jinsi ambavyo tumepata fursa tuzitumie vizuri, zilete manufaa zaidi katika jamii zetu, na tuendelee kuwa na mtizamo chanya. Watu waendelee kutuona kama ni kioo cha jamii, watu waendelee kutupa zaidi na zaidi, waendelee kututegemea na kuona kwamba sasa tunastahili.
Okay.
Yaani unakuta mtu ana mahangaiko mengi na huoni maendeleo. Yaani anafanya biashara ambayo inatumia muda mwingi, lakini faida labda haileti faida inayoonekana na unakuta kwamba kwa kutumia ule muda mwingi sasa familia huko inasafa, kwa sababu tuna jukumu la kuangalia watoto. Sasa unakuta mtu yuko barabarani kule amebeba watoto, wengine wako shule siku nzima. Yaani tunafanya, yani hatutaki yani kufikiria zaidi, kufikiria nje ya box. Ni kwa vile tu umeona huyu anafanya hiki na wewe unafanya hicho hicho, una copy, yani unaiga tu, na pia hufanyi ile tathmini kwamba hii biashara hii yani hafanyi tathmini ya mchanganuo wa faida au hasara. Kwa hiyo mimi naomba wakina mama kwa kweli waangalie, hata kama anafanya ujasiriamali, anafanya biashara inayompa tija na inayompa muda hata ambao ataweza kuangalia familia. Isije kuwa wewe unafanya lakini familia inaumia, hasa watoto.
Na sasa.
Unakuta kamwacha mtoto kwa jirani, eti ni mkubwa, nimeshapika. Akirudi tu shule anajua atachukua chakula na nini.
Okay.
Lakini kuna kumsimamia, kuangalia amesoma nini. Yaani tu homework, yani au hata kama sio, yani hata kukaa na watoto.
Pitia mapitio, homework wanazopewa zimefanyika leo, alisoma.
Sasa hata kibakwa huko mitaani utasemaje sasa?
Pati muda hata kumwogesha mtoto wako kwa wiki mara moja, uko busy.
Au ndio nasema kwamba jirani tu anamwangalia. Sasa akimfanyia mambo mabaya huko, au atamwangalia kama wewe kweli? Kwa hiyo mimi nashauri wa mama wako pamoja na kuchakarika na ujasiriamali, lakini angalie ujasiriamali wenye tija.
Pate muda wa kukaa na familia.
Apate muda wa kukaa na familia na asichoke. Yani unakuta mtu yuko yani amechoka. Kwa hiyo hata umri wa kuishi kwa kweli unapungua, stress zinakuwa ni nyingi na kadhalika.
Ni kweli.
Na ndio hata hapo, hata kama ni baba anashindwa kukuelewa. Unakimbia kimbia tu, unaamka saa 12.
Lakini hakuna cha maana.
Yani hakuna cha maana. Sawa, yani mtu anaona aonekane tu kwamba anajishughulisha. Yani mimi huwa sipendi kwa kweli mtu kwamba unaonekana tu umejikeep busy lakini hakuna tija yoyote unayoipata.
Una kitu.
Kwa hiyo na washauri wa mama waangalie vitu ambavyo, wafanye vitu ambavyo vinawapa muda na vinawapa faida.
Sawa sawa. Na wakati mwingine hata ukishinda basi waombe ushauri kwa watu ambao wanafanya kitu vyenye tija waweze kuelekezwa. Mwingine anakosa mtu wa kumuongoza. Okay. Na kwako Theodosia, kwa dakika chache, tuna dakika 4 tumebakiwa.
Kipato chetu ambacho tunakipata kiwe manufaa kwenye familia zetu, kiwe na manufaa kwenye jamii inayotuzunguka, kiwe na manufaa kuleta maendeleo katika familia na jamii nzima.
Okay, shukran sana. Okay, Winifrida.
Yani tuonekane, Tusifanye nini? Tusiachie hiyo opportunity ikaenda. Kwa hiyo tusimamie, tushiriki hizo opportunities zinapojitokeza, tushiriki, tusiwe na woga, tuingie tuweze kupata hiyo nani vipato hivyo, tuweze kuendeleza jamii zetu kwa ujumla. Changamoto hizo, sheria, kanuni na taratibu tunaomba zifuatwe. Tufuate sheria, kanuni na taratibu ili tuweze kufanya mambo tunayoyalenga.
Okay. Kwa hiyo jitahidi kujichanganya na wanawake wenzetu mbalimbali katika nia na madhumuni ya kupata vitu ambavyo vitakusaidia wewe hata na jamii yako. Tunaamini kwamba mwanamke akipata elimu ameelimisha jamii nzima inayomzunguka. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Shukrani sana kwa wewe ambao unaendelea kutuma maoni na ushauri, na pia usisite kuingia katika kurasa zetu za Instagram kwa kupitia akaunti ya Nyota ya Mwanamke, pia tufollow pale tukaweza kuyajenga tukaenda pamoja. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Woman of Grace. Till next time, bye bye.